Naam, tukiangazia taarifa za biashara ni kwamba Wizara ya Fedha inatafakari kukopa shilingi bilioni 141 kutoka kwa soko la humu nchini ili kukidhi nakisi ya bajeti ya asilimia 4.2 iliyotokana na kukataliwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo aliyezungumza alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusiana na deni la umma na ubinafsishaji, alisema kwamba licha ya utekelezaji wa hatua za kupunguza matumizi ya pesa za serikali, nakisi ya bajeti imeongezeka kutoka asilimia 3.3 hadi asilimia 4.2. Kutokana na hali hiyo ya bajeti ya kaunti itapunguzwa kwa takribani shilingi bilioni 20 kutoka kwa mgao wa usawazishaji, huku asasi za serikali ya kitaifa pia zikipunguziwa bajeti yake.
Kukataliwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kulivuruga mipango ya serikali, huku baadhi ya asasi katika viwango vya kitaifa na kaunti zikilazimika kupunguza bajeti. Katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo alishauriana na kamati ya Bunge la Taifa kuhusu deni la umma, kuhusu mikakati ya kushughulikia nakisi ya bajeti ambayo imeongezeka kutoka asilimia 3.3 hadi asilimia 4.2.
As we are still working on the foreign financing, because we are still having discussions with external partners like World Bank, like IMF, where we could still potentially raise more money in line with our strategy to go for concessional. We are also looking at other areas of looking at liability management.
Wizara ya Fedha sasa imepunguza bajeti za mashirika mbalimbali ya serikali kwa takriban shilingi bilioni 178. Kwenye hatua hiyo, bajeti ya kaunti itapunguzwa kwa shilingi bilioni 20, huku ile ya tume ya huduma za bunge ikipunguzwa kwa takriban shilingi bilioni 2. Tume hiyo ya huduma za bunge iliyokutana na kamati ya bunge kuhusu bajeti na matumizi ya pesa ilikiri kwamba kupunguza kwa bajeti yake kutaathiri shughuli za bunge.
The austerity measures which the Treasury was proposing were going to be very adverse. We are asking the Budget and Appropriations Committee to take account of the need for resources for normalization of legislative business and business continuity, and to take account also of the core business of Parliament as distinguished from other MDS.
Wizara ya Fedha pia ina imani kwamba serikali itakusanya takriban shilingi bilioni 30 kupitia msamaha wa kucheleweshwa ushuru. Kadhalika, kuunganishwa kwa mashirika 47 ya kiserikali kunatarajiwa kuokoa shilingi bilioni 7. Wizara ya Fedha sasa inasema kuwa serikali itakopa humu nchini takriban shilingi bilioni 141 huku ikitafakari kukopa kutoka China.
We have the discussions with the Chinese on Panda Bond, which we could potentially raise money in the Chinese market. We have discussions with the Japanese on the Samurai Bond, which we could also potentially raise at lower rates. It could be market, but still low.
Gichuki Wachira, Darubini.